Bila shaka ni raha na bashasha nyusoni, mihemko na uchu wa masomo ukidhihirika dhahiri, ikichangiwa na wingi wa vifaa hivi vya kuchezea, wanasesere na magari vikiwa vitu vinavyopendwa sana na watoto. Hii ni moja ya kati ya shule 812 za chekechea kaunti ya Kilifi ambazo wanafunzi wanajivunia madarasa ya kisasa maarufu second generation. Tunakutana na Maise Omar, mzazi katika shule hii ya msingi ya Mtomondoni, Mtwapa, kaunti ya Kilifi, anayekiri kuwa maendeleo ya mwanawe yanazidi kuanda. Kwa mujibu wa wazazi kutoka shule hii ya Mtomondoni, mtaala mpya wa CBC umeleta manufaa mengi. Wanafunzi hapa hasa katika shule ya chekechea hawapokei elimu tu, bali kukuzwa kwa vipaji vyao.
Inasaidia kutambua talanta zao tangu wakiwa wadogo, kitambo wakikua kubwa atakuwa anajua mtu anataka kufanya kitu gani.
Kwa mfano madoli, vitu tofauti tofauti, namba nini, ambapo ukiangalia ile kitu ni kama doli, lakini pale kuna ishara fulani mtoto anasoma.
Kwa mantiki hiyo, idadi ya wanafunzi imekuwa ikiongezeka sihaba katika vituo hivi.
Hata katika shule yangu imejaa watoto kwa sababu wazazi wamefurahia.
Aidha, serikali ya kaunti inajizatiti kuhakikisha kwamba inaendeleza ujenzi na hata marekebisho ya shule za chekechea, bila kusahau mradi wa uji shuleni kama njia ya kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bila bugdha. Mwezi Februari mwaka huu, Gavana Gideon Mung'aro alizindua mpango wa lishe shuleni wa kima cha shilingi milioni 50 kwa shule zote za chekechea 812.
For now tuko na watoto 60,000 wa ECD na bado wanaongezeka sababu ya hii feeding program. Sasa hata hatuwezi kukamilisha mijengo yote ya madarasa, bali we are doing our best. Pale kunawezekana tunaweza kujenga na kuendelea nini watoto wasome.
Wazazi at least wakielezwa umuhimu, kwa sababu wao wanaitwa kwa mikutano, kwa barazas, wanaelezwa umuhimu wa elimu. So kuanzia hapo at least tunaona maisha yamechange, watoto wanakuja shule.
Mtomondoni, shule iliyo na idadi kubwa zaidi ya wanafunzi wakifikia 4,040, 305 wakiwa wa chekechea pekee, changamoto ikiwa uhaba wa walimu kukidhi hitaji la wanafunzi wanaoendelea kuongezeka.
Hii mwaka wa 2023 24 tumeanza kurecruit walimu na karibuni in less than 2 weeks tutakuwa tuna advertise kazi za walimu wa chekechea pamoja na vyuo vya kiufundi.
Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Kilifi.